Welcome to our platform. We are delighted to have you. We are the Women's Affairs Television. We're here for something unique, something versatile, something inspiring, something unstoppable, and something that can transform.
Welcome, welcome, karibu katika kikundi chetu cha wamama. Tuko wamama watano ambao Mungu alisema nasi tuweze kuwa tuna share vitu mbalimbali na mama wenzetu. Tunaitwa Women Affairs. Kwa tutagusa mambo mbalimbali katika maisha yetu ya kila siku. Ni wakaribishe sana na ninaamini tutajifunza kitu chema leo. Na leo ni mara yetu ya kwanza, tunamshukuru Mungu. Imekuwa ni kwa muda mrefu sana tumetamani, lakini leo tumewezeshwa. Kwa tunawakaribisha sana. Welcome, welcome, karibu. Mimi binafsi naweza kujitambulisha, naitwa Mrs. Salome Steven Boraganya, mama wenye watoto wanne, niko busy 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 na kimbizana hapa na pale, mwalimu wa neno la Mungu, mwalimu wa vitu vingine, ni counselor, wakati mwingine najaribu kushauri hapa na pale katika maisha. Pia namshukuru Mungu kwa wema wake katika maisha yetu. Basi niseme machache hapo niweze kuwakaribisha wengine waweze kujitambulisha. Karibuni sana. Tuko mama watano, Mungu ametupa hii neema kwa pamoja. Karibu sana. Karibu dada Lilian, utajitambulisha zaidi.
Asante sana Salome. Wow, thank you. Asante sana. Naitwa Mrs. Lilian Muhando, mama wa watoto wawili wa kike. Ni minister na pia ni mwandishi na ni advocate for girls education na pia for FGM as well, a speaker as well. So we really thank God kwa kutupa hii opportunity kama wamama kuja pamoja, na naamini kabisa kipindi hichi kitaenda kugusa, kama Salome alivyosema, kinaenda kugusa maisha ya watu wengi, kinaenda kugusa maisha yetu sisi wenyewe, tunaenda kujifunza vitu vingi vingi. Asante sana Salome.
Asante, asante dada Lilian, Mungu akubariki. Pia ni mwandishi wa vitabu, naona alisahau hilo. Okay, karibu sana dada Neema, ujitambulishe, tuko tayari kukusikiliza.
Hello, hello. Nashukuru sana. Mimi jina langu naitwa Neema. Wengi niliosoma nao wananifahamu kwa jina la Neema Abraham. Ukishasema Neema Abraham, niliosoma nao wananijua. Mimi pia ni mama wa watoto wawili, boys. I'm so grateful to God. And I am so excited kwa kweli, before even saying a lot, niko so excited na hichi kikundi cha hao wamama kwa sababu it really, really, it was like a vision. Like even the way it came together is just so amazing. We are so grateful to God. Yeah, kama nilivyosema ni mama wa watoto wawili wavulana, ninakaa England, naishi England, Coventry. Na I'm a community worker. I work with Coventry City Council. Yeah, ni mtumishi pia kanisani kwangu, ni naimba kwaya kanisani. So yeah, God has been so good and I'm so excited with these four, I mean four other women. Najua Mungu atakwenda kututumia na we are going to be a blessing to many, many people. Karibuni sana.
Asante sana Neema. Amina, amina. Mungu ametupa neema humu ndani, tu walimu, tuna wanakwaya, tunaimba kwaya, tunafundisha. You know, wamama, sikiliza, usiondoke, endelea kusikiliza. Yaani leo ni ya kwanza najua, lakini hauwezi ku regret kusikiliza mambo ambayo Mungu leo anaenda kuwatumia hawa mama. Mimi hao mama ni rafiki zangu, ni wadogo zangu wengine, wengine dada zangu. Nimemuona Mungu kupitia hawa mama. Kwa hiyo hebu usiondoke, endelea kusikiliza.
Dada Winnie, karibu sana.
Hello, hello jamani, habarini, mnaendeleaje? Asanteni kwa ku join kikundi chetu hichi. Kama Sister Salome alivyosema, sisi hapa ni kikundi cha Women Affairs na tuko based in the UK. Kama kila mtu alivyojiintroduce, ni wamama watano, tuko hapa, tuna watoto, tunajishughulisha na vitu tofauti tofauti. Mimi mwenyewe binafsi at the moment ni mama full time, nina mtoto mchanga wa miezi 2. Jina langu ninaitwa Winnie Charles. Basi tunategemea kwamba tunavyoendelea kufanya program hizi mbalimbali katika channel yetu, tutaendelea kujuana zaidi, tutaendelea kufundishana zaidi, tutaendelea kubariki tu, yani kuwabariki watu na kuwagusa watu katika communities ya UK na pia hata katika mataifa mengine taratibu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ametupatia, na tunawakaribisha. Please do subscribe, do share with other people, and let's get to build this community together. Asanteni. Basi ningependa kuongelea, kuintroduce topic yetu ya siku ya leo, ambayo inasema kwamba what is your take of the new norm. Kama tunavyojua wote ni kwamba vitu vimebadilika sana all of a sudden, kuanzia kwa huku Uingereza vitu vimebadilika nadhani kuanzia sana kuanzia mwezi wa tatu. Dunia ghafla tu ilifika katika a standstill. Kwa hiyo watu obvious tumeathirika katika namna moja ama nyingine. Kuna challenges nyingi ambazo tumezipitia. Kuna mambo mengi ambayo tumejifunza kama individuals, unaona eh? Kwa hiyo tunategemea kwamba tunaweza tukashare au katika neno la mmoja wetu, wawili wetu wote, tukaweza kushare vitu ambavyo vitaweza kuwa mtu anaweza aka relate to. Unaona, aim yetu sana ni watu kurelate, kujua kwamba okay, kuna mama mmoja ambaye anapitia kama mimi ninalopitia, kwa hiyo na amefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tunatiana moyo kwa namna hiyo. Kwa hiyo hapa tuko kwa ajili ya kipindi cha kwanza ni kujua kuongelea mambo ambayo tume go through katika season hii, unaona, the new norm, unaona eh? Hatujui kama tunaweza tukarudi back, lakini kwangu mimi binafsi it doesn't matter, unaona eh? What matters ni kwamba what is ahead, what's ahead of me, unaona eh? What are the things that I need to adapt? That is what is important for me right now. Kwa anything that I can learn from somebody else, then it's good. So we're just here to share our experiences and then learn from each other. Unaona, na kama una something new, you have got a story to tell as well, please do feel free to contact us. Just drop us an email and leave a comment, and then obviously we'll get in touch and get to know you and get to invite you so that you can also share your bit as well. Maybe if I can start, any one of us can start by sharing maybe their own experience as well, what's in their heart at the moment. Sister Lily.
Asante sana Winnie kwa nafasi hiyo ya heshima ya kunipa mimi kwanza nianze kushare kuhusu what is the take kwa vitu ambavyo tumevipitia ambavyo umevi-explain few seconds ago. Kwa kweli vitu ambavyo nimejifunza ni vingi sana, lakini kuna kimoja ambacho kimestaki sana kwangu kwamba we don't have control of what is happening out there, but we do have control of what is happening within us. Na pia reaction ambayo tunaichukua kutokana na mambo ambayo yanatokea nje ambayo sisi hatuna control nayo, sisi tunayo. So inategemea tunataka To react how? Kwamba ulimwengu unaendelea, unabadilika, na kwa kweli tumekutana na kukutana, lakini sisi ndani yetu tunayo hiyo nguvu ya kuweza kusimama hata kama vitu vinaendelea vinatokea sivyo, lakini sisi tuna hiyo nguvu ndani yake ambayo tunaweza tukasimama tukacontrol hiyo issue. Kwa mfano kwamba kimeshatokea, lakini kuna wengine ambao labda inawezekana wamepoteza ndugu kwa kipindi hichi, kuna wengine labda inawezekana wamepoteza kazi, ni kitu ambacho hawakuwa wamekipanga, lakini ulimwengu ndio umebadilika, yametokea hayo. Sasa sisi kama sisi au kwa mfano kama watu ambao tayari wameshapitia hayo, je, una uwezo gani wa ku overcome hiyo situation? And naamini kwamba una huo uwezo kwa sababu una nguvu ambayo iko ndani yako ambayo inaweza kukufanya wewe ukashinda. Au labda kwa mfano una stress, unaweza tu kaamua kwamba mimi sitaweza kutikiswa na kitu chochote ambacho kinatokea nje kwa sababu sina uwezo wa kukizuia, na kikitokea basi lazima niendelee kusimama ili niweze kuyashinda, na kwa sababu baada ya hayo ambayo yanatokea kuna siku nyingine ambayo ni njema inakuja. Kwa mfano baada ya corona kuna vitu vingine, kuna nyakati zingine nzuri ambazo zinakuja. So tunatakiwa tuwe na huo uwezo wa kuweza ku overcome that, hivyo vitu ambavyo hatuna uwezo navyo wa kuvizuia. Ulimwengu upo unaendelea na utapita, but sisi kama sisi tuendelee kuwa na ile nguvu ya kuweza kusimama kwamba mimi ninasimama na lazima nisimame kwa ajili labda ya mimi mwenyewe, kwa ajili ya watoto wangu, kwa sababu imagine kama hichi kitu kikiendelea and then na wewe umechanganyikiwa, huwezi kufanya chochote. Lakini lazima tuendelee, lazima tuitafute ile nguvu ambayo iko ndani yetu ya kuweza ku overcome such a circumstances ambazo zinatokea ambazo hatuna uwezo wa kuvizuia. So I think hicho ni kitu ambacho kimenifanya kwamba saa zote niwe tayari kwamba mimi lazima niwe kama mwanajeshi saa zote vita, kwamba ikitokea hivi lazima nisimame, ikitokea hivi lazima nitackle hii situation namna hii. Kwa hiyo imenifanya na plan vitu, lakini kama ikitokea vijatokea then that's fine, lakini nimeplani. Kuna vingine ambavyo viko nje ya uwezo wangu siwezi, lakini vile ambavyo viko ndani ya uwezo wangu nitahakikisha kwamba ninahakikisha nina vicontrol visinizuie mimi kuendelea mbele.
Yeah, asante sana Sister Lily hapo. Umefafanua vyema kabisa. Obviously kama ulivyosema kwamba we don't have control, yani literally we don't have control. Hata serikali dunia nzima hakuna control, hamna binadamu as binadamu anaweza ameweza kufanya lolote. Imekuwa ni learning process ya kila mahali. Tumesikia kwenye taarifa za habari wao wenyewe wanajaribu kutafuta mbinu za kutengeneza madawa, how to go about it na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeah, we as human being we don't have control and we just have to rely on what's in us. Kile ambacho kiko ndani mwetu, ile nguvu ambayo iko ndani ndio hiyo ambayo inatusaidia kuweza ku take one step at a time, one step at a time. Kila siku inakuja na mzigo wake. Kwa hiyo ndio kuplan ahead ni vizuri, lakini ni kuchukua kama vitu vikiharibika in between your plan, isiwe kwamba ndo basi, unajua ni kwamba now I can't, now that's it, yani hapana. Unatakiwa unaona huku tunasema you breathe in, unaona breathe out and then you move on. Kwa hiyo yeah, asante sana kwa ile ambalo umeshare. Kwa kweli nami na mimi ni jambo ambalo pia nimejifunza. Kwangu mimi labda pia kitu ambacho nimejifunza katika season hii ni kucherish watu, yani kuwathamini watu jamani. Yani kila binadamu ana umuhimu. Unajua ilikuwa kila siku ukikaa ukiingia kwenye taarifa za habari unasikia watu wanavyoondoka, unasema Mungu wangu, who is next? Who is next? Is it nyumbani kwangu kuta knock door? Unaona hii janga lita knock door katika mlango wangu, au ni nani? Au ni ndugu ambao ninamjua, au ni watoto wangu? Unajua ni kwa hiyo ilikuwa ni kipindi ambacho kiko very challenge, kikanifunza kwamba jamani, every single day mtu ambaye unakutana naye barabarani, anayekuuzia nyanya, anayekupa macho, unaona, ambao unaongea naye kwenye simu, yani ni mwaka wa kuanza na kuweza kucherish watu. Tusichukulie, yani msimchukulie mtu mwingine Yule amenunuzia tu hichi kitu just, unajua ni vema kuweza kujua kwamba okay, umeenda dukani, habari yako, unaendeleaje, vitu kama hivyo. Hata nyumbani kwako, watoto wako, yani ile ndio unaweza kusema mama shikamoo, baba shikamoo hivyo, lakini unamuuliza je, umelala salama, umeamka salama, angalau kuweza kujua kwamba kuna kitu kingine je behind this person katika siku hii ya leo, unaona? Na pia kuweza kwa sisi, kwa mimi ambao nimeokoka, kuna kuombeana zaidi, unaona. Nimejifunza sana yani kuombea ndugu zangu, kuombea dada yangu, kuombea familia yangu, kuombea mme wangu, kuwapenda, kuwajulia hali, hata kama sio kwa ajili ya katika kupitia simu, hata kutuma tu message, unaona. Sasa hivi kwa upande wa huku hatuna tena ile ya kwenda kukutana katika manyumba kwa mfano, hatukutani kiivo, yani kama vile ile privilege ambayo tulikuwa tunaichukulia for granted, it's kind of now gone, unaona. Hata tunakutana through mitandao. You have to learn kwamba kupigiana simu, video call kwenye WhatsApp jamani, unaona vitu ambavyo tulikuwa tunachukulia ni for granted, you just wanna see somebody else's face. Kwa hiyo nimejifunza sana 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 kucherish watu, kuthamini mtu mwingine, unaona. Sitaki kumthamini yule mtu, kumpenda yule mtu bila kuwekana vikwazo ambavyo havina msingi, unaona, havina msingi. Ni bora ni kwangu mimi ni muhimu sana kujua kwamba okay, wewe ni mzima, unaendelea vizuri, na hivyo tukaachana, kuliko kufanya yani ku cause chaos, unaona. Nadhani tunaelewana hapo. Kwa hiyo ni jambo ambalo nimejifunza sana kwa upande wangu hivyo kuthamini wakati ambao niko nao na mume wangu, kuthamini kipindi wakati niko na watoto wangu na community ambayo imenizunguka na watu ambao nakutana nao, hapa na pale, nikipeleka watoto wangu shule, nikiwarudisha, tunakutana nao tofauti kwenye basi, kusema the word thank you all the time, like thank you, ni vitu kama hivyo, asante asante, unaona, yeah, kwa sababu tomorrow it's kind of like, it's not in our hands. Kwa hiyo yeah, sijui kama kuna mwingine tena anaweza kachip in, Sister Salome.
Asante. Mungu awabariki, na nimeendelea kujifunza mengi kama tulivyosema tangu mwanzo. Leo naamini wamama watajifunza vitu vingi katika maisha. Ni kweli kuna hata kama mambo ya corona yalivyokuja kwenye maisha, kuna wakati mambo yanabadilika, hayawi kama ulivyotarajia. Yaani ni kama room temperature, yaani thermometer mara zote inafata room temperature. Ikiwa 25 itakuwa 25, ikiwa 24 lazima ifate. Lakini kwa mfano sisi tunaokaa huku Uingereza au kwa mfano watu wa Iringa, kama nyumba ina baridi sana, wewe ndo una control kwamba iwe niongeze joto au nipunguze. Kwa ndivyo ilivyo katika maisha yanapokuwa yanapobadilika. Yakibadilika, kama alivyosema nafikiri ni dada Lili kwamba Mungu, unajua Mungu, sisi ni image ya Mungu, tuna uungu ndani yetu, tuna uwezo wa kuona hapa nifanye, hapa nifanye nini. Nafikiri kwa wale wasoma Biblia, kitabu kizuri sana, Zaburi ya 32 mstari wa 8. Kipindi kama hiki nimejifunza sana ile instruction Mungu, maongozo ya Mungu katika mabadiliko ya temperature, kwamba sasa ni kuna baridi, ngoja niweke 20, niweke 25 ili niweze kumudu mazingira yanayonizunguka muda huo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kikubwa nimejifunza instruction. Na ukisoma nafikiri ni Proverb 10, yeah, Proverb 10 anazungumzia kwamba yule mtu anayefuata maelekezo, the person who follow instruction is in a way of life. Kwa hiyo ukifuata instruction kwamba sasa hivi ni 20 lakini ni baridi sana kwangu, nitaweka mazingira 25 ili niweze kukaa vizuri. Kama ni nakulaje kutokana na hii corona, watoto wote la mfano wamezoea kwenda KFC, labda niseme kwa mfano labda mara moja kwa mwezi, na tulikaa nyumbani almost miezi mitatu. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi nikafika, kuna wakati nikaamua nikafanya KFC yangu nyumbani, nikaweka duka la KFC, tukawa na pesa, wanakuja wananunua. Kwa hiyo nikaweka temperature yangu mimi nayoitaka pale ndani ili tuweze kuishi katika mazingira mapya ya maisha. Kwa hiyo nimejifunza hivyo kwamba mambo yanapobadilika siku zote mtu ujiandae ku change temperature, kubadilisha mazingira yaliyopo ili uweze kufit in. Vinginevyo kama ikiwa baridi na hujaweka joto, utaumwa, utazimia, unaweza hata ukafa. Watu wanafaa kwenye baridi au joto kali sana. Kwa nimejifunza kuweza kuweka mazingira katika kufiti mimi na familia yangu na wanaonizunguka, kwa sababu nakumbuka kama mimi kuna kipindi mwanzoni nilivyoanza corona watu walipoteza kazi, binafsi nilipoteza kazi, sawa. Nyumbani Tanzania tulipoteza kazi, wengine hata hela ya kula kwa siku walikuwa hawana. Kwa hiyo nikaweka mazingira kwamba sasa vitu vingine nasimamisha ili kidogo nicho nacho nishirikishane na fulani na fulani na fulani, ili kuhakikisha kila mtu at least ana chakula cha kuweza kula ndani, vitu vingine vitasubiria. Kwa hiyo nikabadilisha mazingira ili nifurahi katika kwa muda ule na nisiyumbishwe na yaliyopo. Kitu cha pili ambacho niseme tu haraka ili na watu wengine wapate nafasi, timely word, yani neno la wakati, neno ambalo nikiwa katika mazingira fulani unapata kitu ambacho kwa wakati huo kinakutoa. Nitoe mfano, kati yetu hapa kuna wote nyinyi, kama nilivyosema mwanzo, ni wadada ambao ninasema mbele za Mungu, mbele za mama wengine wanaonisikiliza, Mungu amenipa nyinyi, wengine wadogo zangu, wengine dada zangu. Kuna ile timely word. Kuna wakati labda unajiona kwamba nimelemewa au mmepoteza rafiki yenu mmoja wapo, lakini kuna wakati utashangaa labda Winnie au Lilian au Neema au Sister Diana anakutumia labda wimbo au andiko fulani, au wewe mwenyewe unasoma Biblia au unasoma kitabu fulani, unajikuta kile yale maelezo au ule wimbo fulani amekutumia umekusaidia kuweza kuvuka ile siku. Tunajua wote hata Yesu alisema, Bwana Yesu, kwamba duniani mnayo dhiki. Kwa hatuwezi kuepuka dhiki, mabadiliko katika maisha, lakini jipeni moyo kwa sababu nimeushinda ulimwengu. Ameushindaje ulimwengu? Ndio hiyo power anayosema Lili, tumepewa ule uwezo wa kutambua hapa hivi, hapa niende hivi, hapa nivumilie, nichukulie siku moja, then kesho itajitegemea. Wanasemaje kwenye Biblia kwamba siku yenyewe ya leo tu ina mambo yake. Kwa nini nianze kuwaza ya kesho? Today itself has got its own troubles. Why should I think of tomorrow's troubles? Ko nikajifunza take one thing at a time. Leo inaisha, tumekula sawa, nimesaidia, nimeweza sawa, nimeshindwa kusaidia, bado nibaki na amani kwa sababu ya leo peke yake yanajitosheleza. Kwa mama, karibu sana. Ni hayo machache nilitaka nikushirikishe ili upate nguvu. Hauko peke yako. Kumbuka kwamba badilisha mazingira ya temperature ya mazingira yako ili uweze kumudu, ya ambatane na wewe, then kesho ikifika utaiweza kwa upya tena. So yeah, karibu sana. Mungu awabariki. Kwa sasa ni seme hayo machache, yeah.
Yeah, asante sana Sister Salome, umefafanua vyema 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 vyema, na nadhani watu audience yetu itapata kitu hapo, from what you've just said. Ningemkaribisha Sister Neema naye jamani, ukashare na sisi your experience katika kipindi hichi ambacho tumekianza ulimwengu mpya, if we can say it so.
Asante sana dada Winnie, nashukuru sana na asante pia wenzangu ambao mmeongea mwanzoni. Kwa kweli yote mlioyasema is really ni kweli tupu, ni kweli tupu kabisa. Yani kwa kweli mmenibariki na najua na watazamaji wetu pia wamebarikiwa. Mimi nitakwenda tu kuongelea kwa upande wangu the way nimeiona hii, like, kwa sababu topic yetu inasema kwamba what is your take on the new normal? For me kwanza nikaiangalia kwanza the word new normal. Nikajaribu kuidefine very very simply, ni kwamba the new normal is just the new way of living ambayo is not normal Then you have to like you have to force yourself, like you have to like, I don't know, yani ni lazima ujilazimishe kuifata hii njia ambayo it's not normal, but it has to be normal. You have to make it to be normal. Na new normal inakujaje? It's not very comfortable. It's not very comfortable. That's why it's new. It's new. It's not comfortable. Kwa sababu ni kwamba there is a way of living ambayo ulikuwa umeizoea and you were very comfortable with it and ulikuwa unaona iko sawa kabisa, na kama kawaida inavyojulikana, watu hatupendagi changes. We don't like changes. No, yani hiyo imekuwa proven scientifically kwamba people doesn't like changes. So kwa kutumia hilo neno new normal, then you have to make something normal even though you don't feel like getting used to it. Nikajaribu kuiangalia hiyo, na nafikiri tukiongelea kwa habari ya new normal, watu wengi sana wa maybe Europe na Marekani, watazamaji wetu, najua tutapata watazamaji wetu wengi wataielewa hii new normal. Wenzetu kwa mfano wasema Kiswahili wengine, kwa mfano Tanzania, this one won't affect them much, new normal, kwa sababu wao kama my country Tanzania, they are okay. Like we have a very strong president was like, you know what, things are going to be okay from the beginning. So wao new normal ni msamiati ambao it doesn't work much to them. Like tutaongelea zaidi zaidi kwa Europe na hapa kwetu England. Sasa nimejifunza nini kwenye hii new normal? Kitu cha kwanza kabisa ambacho naweza nikakisema ni kwamba tukiongelea sasa kwenye swala la kipindi cha COVID-19 na mambo yote ambayo yametokea, for me naona kabisa kitu ambacho kili stand out ni kwamba God is supreme, yaani Mungu ni kila. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu ukichukulia sana kwa sisi watu ambao tuko huku overseas, tuko tuna mambo mengi mengi sana, tuna mipango mingi ya maisha. Yaani toka tumeingia kwenye hizi nchi, wengine 20 years ago, 5 years ago, 10 years ago, maybe 3 years ago, tumetoka tumefika ni mbio, ni unataka kukimbia, unakimbia, unataka kufanya hiki, unataka kufanya hiki, lakini all of a sudden COVID-19 ikaja ikaweka kila kitu on pause, like kila kitu on pause. Na ndio maana nikaja na ile neno kwamba God is supreme, yaani kila kitu kikasimama, no flight, no, huwezi kwenda kokote, unakaa tu nyumbani. Na ndio pale sasa tunapokuja kwenye point ya Winnie aliyoisema kwamba she really realized kwamba what people are very important, kwa sababu it reached a point kwamba tulikuwa tunakaa tu majumbani, yani kama sisi wengine, kwa mfano mimi niko tu na mtoto wangu tu, niko tu nyumbani na yeye, I can't go. Thank God, as a community worker, I worked all kipindi chote cha COVID-19 I was working, sababu I had to go to the community. So for me kwenye area ya kazi it wasn't a change much kwa sababu I continued to work kipindi chote, lakini hatukuweza kwenda kanisani kama mlivyoona kwenye introduction yangu, mimi nilisema ni mwimba kwaya. That really affected me. I just like to be in church. I just like, napenda kwenda kanisani, napenda kuimba, napenda kuiona altar kanisani, napenda kuona madhabahu. So that really affected me kwamba I can't, siwezi kwenda kanisani, yani siwezi kwenda kumwona mchungaji wangu anahubiri pale namuona, and I can't pray on the altar. Na I remember this, I even put on my Facebook mpaka kwenye Instagram. Nafikiri that was like a second week ya lockdown, like proper lockdown. I was like, you know what, nafikiri this is getting into me. I was so devastated. It was not working for me because I just like to go to church. I'm a church goer. Like there's no way it's a Sunday, you find me at home. So that really ile ilinichukua sana, yani ilinichukua sana kwamba nikaona no, naona yani I was getting mad. I can't go to church because I have to go to church, midweek service. No, yani uko tu nyumbani, Facebook, kanisa liko kwenye Facebook, kwenye YouTube, and you're like, for how long? So yeah, that's the new normal. It was really difficult. Na kama nilivyosema ya kwamba Mungu is the supreme. Hicho ndo kichonifundisha kwamba oh, kwa Mungu yeye yani all of a sudden kila kitu kimechange, like we can't do anything, pamoja na kwamba we are busy, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Even the scientists, the wanasayansi, they couldn't do anything, they couldn't do anything. Na hicho ndo kinatufundisha kwamba Mungu atabaki kuwa Mungu, kwa sababu ilibidi tukae majumbani, like hamna kitu ambacho kinaweza kutusaidia. So for me, ni hiyo ilinijifunza sana kwamba Mungu ni kila kitu, na kwa kusema hivyo kwa kweli imenipa perception ni tofauti ya kwamba you know what, God is everything. Like naweza nikasema kwamba even my kind of worship na the way I reference God, hii imenifanya nimtafute Mungu kwa ukaribu, kwamba yani Mungu wewe ni kila kitu, kama walivyo mention, walivyosema wasemaji wengine mwanzo kwamba we've lost our loved one, tumepoteza watu wetu wa karibu ambao tulikuwa tuna, yani they were a part of us, lakini hii COVID ikawachukua, like in front of our eyes we saw that and it was really sad. Ilikuwa inachanganya kwa kweli. Na kingine ambacho nimejifunza cha pili ni kwamba hii maybe inaweza ikawa ina relate na ya Winnie ya kwamba to value people, to value families, friends, lakini mimi pia nimejifunza kwamba we have to value this life, haya maisha tulionayo haya, kwa kweli tunatakiwa tuya yani Kiswahili vinasema kwamba no, Kiingereza kinasema kwamba we live once, let's treasure this life. There's no, yani maisha haya hamna tena maisha mengine kwamba maybe haya maisha yakisha kuna maisha mengine. No, maisha ni ndo haya tulionayo, and just live, live. Yani useme kwamba oh, you know what, I will do this tomorrow, nitafanya hichi, or maybe you just want to have something nice, maybe you just wanna go holiday, go holiday. I mean, just enjoy your, kama if you have a husband, just enjoy your husband, enjoy your children. Kwa sababu haya maisha, I mean, we just have to enjoy. Me, that's my, hiyo ndio imejiwekea mimi sasa, au maybe because of my age as well, I have to enjoy my life. Like that's, I purpose in my heart kwamba I will enjoy my life. Like kwamba nikitaka kitu I will do it. I wanna go holiday, I wanna go to holiday America, sijui Costa Rica wapi, I will go kama nina uwezo, kwa sababu we have to enjoy this life. Na kama sisi wa Kristo, in as much as we are prayer warriors, tunampenda Mungu, tuna mwabudu Mungu, we evangelize, lakini pia we need to live this life, kwa sababu you don't wanna just be tight on yourself, unajibana bana, some of us, most of us huku Ulaya, oh, I'm building home, I've got a project, matofali, sijui simenti. My dear, they don't have end these things. We have to live, just enjoy life, get the nice things you want. Wape watoto wako vitu vizuri, look after your husband, make that your house beautiful, kwa sababu at the end of the day, kama ulivyoona, we were stuck in our houses. Na kama nyumba zetu hizi, kama ndo you don't wanna make your house sehemu, kama hutaki uiweke nyumba yako vizuri, then unapata tu kichaa kwamba oh my God, you can't even be at your house, kwa sababu it's, I mean, you don't like the environment. Just make it as cozy as it can be. So yeah, that's all I can say, to be honest. That's all I have for today on this topic.
Jamani, asante sana, asante sana, Sister Neema. You have explained yourself with so much passion, of everything, which is nice. A lot of people will be able to relate on what you have just said.
Yeah.
Maybe for me, also just to add on top of what you have just said, also just, at this time, I've also learned to learn new things, like, cooking new recipes na vitu kama mapishi mapya, kuwa calm, unajua sometimes ukasema, mimi jamani, mimi ni calm, mimi ni calm, ni calm, lakini when something hits you hard, unaona mtoto hapo tumeshakaa nyumbani miezi 3 hakuna kutoka, alafu makelele tiriri, makelele tiriri, alafu unasema kwamba uko calm. That hiyo inakuwa ni test, unaona, kwani Nimejifunza ku remain calm na kujiambia kabisa kama Winnie hapa, calm, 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 calm down, calm down, calm. Hapa Winnie usiongee, usiongee, nyamaza, nyamaza, vitu kama hivyo. Unaona, kujisemesha mimi mwenyewe. And that, I think for me, that is a way of just valuing yourself, kujithamini wewe mwenyewe. Unaona kwamba na wewe pia you come first as well, kwa sababu kila wakati akili ikiwa inazunguka inazunguka ni rahisi sana kuweza kuwajali watu ambao wanakuzunguka alafu ukajisahau wewe mwenyewe. Kwa hiyo katika kipindi hii, season hii pia nimejifunza sana kujivalue mimi mwenyewe. Nadhani tutakuja back kuongelea how to value you. Unaona, tutashare experience zetu za how to value you, kwa sababu ni a very good ni topic ambayo iko very sensitive na very important kwa watu kujifunza kwamba hata wewe as wewe ni wa muhimu. If you don't take care of yourself, then you are in for trouble. Unaona, eh? You're in for trouble. Kwa hiyo yeah, Sister Diana, can we give you the platform as well just to share your experience, of the new norm, what you have been through, what you have learned and stuff like that. Karibu sana.
Asante sana, ninashukuru. Ya, ninashukuru. Sijui wasemaji wengine waliopita wameongelea kitu gani, lakini mimi hii topic nimeigawanya katika makundi mawili. Nimeigawanya kwanza challenges ambazo nilizipitia wakati nchi yote ambapo tunaishi imeenda lockdown, na pia vitu ambavyo nimeviona ni vya baraka ambavyo nimejifunza, ambavyo ninaendelea kuvipractice sasa hivi au ambavyo vimenisaidia to come out of it. Kwanza kabisa nina watoto watatu ambao wako stage tofauti katika maisha. Mmoja ambaye anajiona ameanza kukua, anaweza akafanya maamuzi yake, anaweza kufanya vitu bila sometimes my guidance. Mwingine bado anamuiga dada yake yule wa katikati, alafu yule wa mwisho kabisa alikuwa ndio kwenye stage ya wanaita trouble two. Kwa hiyo yani wakati tumeingia lockdown, kuwa na hao watoto watatu, mimi nikiwa kama mama yao, that means I have to provide full time child care for all of them, niwe mwalimu wao kwa sababu walikuwa waendi shule na wanatumiwa kazi za shule, niwe rafiki yao, niwe monitor. Kwa, yani nasemaje, yani niweze kuwa monitor, wanaangalia nini, kama ni mwaruhusu waingie kwenye TV, YouTube, wanaangalia vitu gani. Unajua sasa hivi kuna vitu ambavyo dunia ina relate kama they are kids friendly, au wanasema ni sawa kwa watoto kuviangalia, lakini ukiviangalia wewe mzazi, especially mzazi wa Kikristo, kuna mambo ambayo usingependa watoto wako wafanyeje, wayaone. Kwa hiyo nilikuwa kama monitor. Wakati mwingine nilikuwa kama judge. Huyu ananiletea kesi yake, mami this, mami that, huyu ananiletea kesi yake hii, na you know, kwa hiyo niliplay roles ambazo sijawahi kuziplay wakati wa hapo nyuma, kwa sababu most of the time kids are in school, au hata kama they are not in school, we are out of this building, tuko nje tunafanya mambo mengine na activities nyingine, lakini kuwa nao 24/7 to me ilikuwa ni challenge, kusema za ukweli. Kuna muda ilibidi nijifiche wasinione, nilie kuondoa tu ile kuwa yani you are so overwhelmed and you don't know what to do. Unaona, kwa hiyo kuna najificha somewhere, ninalia, nasema oh, Mungu nisaidie. It was really really challenging to me kwa sababu ikiwa ni kitu kipya na yeah. Kwa kifupi ni hivyo hilo swala la watoto. Alafu kuna swala jingine la kwenda dukani kununua chakula, unapanga queue, ukirudi nyumbani inabidi uzioshe zile groceries kwa sababu tuliona kwenye TV kwamba walikuwa na advice ni vizuri kuziosha au kuziweka aside. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinanitumia mimi 1 hour kufanya food shopping, Ilinichukua zaidi ya masaa 3 au 4. Kwa hiyo it was an added duty, sijui ni, yani ilikuwa ni kitu ambacho kimeongezeka kwenye rutini yangu ya kawaida. Kwa hiyo yani nilikuwa naona mambo yanazidi tu kupile up on top of each other, right? Alafu kitu kingine, fear. Mimi nina huwa najikaunti, nina imani sana, lakini wale wanaokuzunguka, vitu unavyoviona kwenye TV, habari unazozisikia, yani it was fear all over the place. It's like the atmosphere, yani wingu la kuogopa lilikuwa limeitanda UK au mahali tunapoishi au ulimwengu wote kwa ujumla. Kwa hiyo yani nilikuwa naona natembea, I was fighting the spirit of fear all the time, constantly. From the time you get out of the bed to the time you go back to bed, ilikuwa ni hiyo spirit iko everywhere, right?
Yeah.
Okay, kitu kingine naongea kwa kifupi kifupi fupi. Challenge nyingine ambayo niliiona, kama dada aliyetoka alisema kwamba sisi ni Wakristo, tumezoea tunakwenda kanisani. Pia mimi ni mwimbaji, niko kwenye worship team, nimezoea that atmosphere of fellowship, worship, yani kuwaona ndugu zako wa kiroho, kuwamwabudu Mungu pamoja. Kwa hiyo ile hali ya kukaa nyumbani eti unaona kwenye TV, it was very very challenging to me as well. Na pia mimi ninapenda shopping, window shopping, shopping, buying, women stuff. I love styling and fashion and all that. Kwa hiyo yani kutokwenda bowling, kukaa nyumbani miezi zaidi ya 4 hauendi kwenye duka, oh my God, eti ukitaka unaangalia tu online. Mimi pia kwangu hiyo ilikuwa ni challenge, kwa sababu huwa napenda nitoke nje ya nyumba yangu, niende madukani, niangalie kuna nini, ni nini kinaendelea H&M, ni nini kinaendelea Mango's, nini kinaendelea Zara, yani ile ndo maisha ya kiwanamke nikiwa nina muda. Kwa hiyo nao pia ilikuwa ni challenge kwangu. Sasa ninapenda pia kula na kupika, nikaturn into food kama therapy, kwamba ninapika mandazi, ninapika machapati, ninapika vitumbua, ninakula. I was just overeating. Ukijisikia uko stressed kidogo, unachukua chai yako ya maziwa, unakunywa na vitumbua vinne. Hey! By the time tunakaribia kutoka lockdown, yani nilikuwa nimeput weight ambayo the heaviest I've ever been ni wakati niko na mimba, niko na ujauzito wa watoto, lakini yani nilifikia ile weight, my highest, wakati nikiwa mjamzito, nilifikia tena wakati huu wa lockdown, kutokana na kula kula tu all the time throughout, just to numb the feeling of what's going on, right? Ngoja niache kuongelea challenges, sijui kama bado kuna muda. Right. Vitu ambavyo nimejifunza vya baraka ni kuona watoto wangu, kuona progress yao. Unajua sometimes wakiwa wanashinda shule au kuna baadhi ya mambo huyaelewi. Kwa hiyo nilivyokuwa ninawamonitor, naona nyumbani wanavyo interact with each other, wanavyofanya mambo, nikaona kumbe wanangu wamefika katika stage hii katika maisha.
Yeah.
Nikajua baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa sivijui, just to have them around. Kuna vitu ambavyo nilikuwa sivijui nikaviona. Kwa hiyo namshukuru Mungu, to me that was a blessing kuwajua watoto wangu zaidi kwa kina na kwa mtazamo mwingine, kwa sababu tu nimekaa nao muda mrefu nyumbani. Pia tukaweza kufanya vitu vipya, kwa mfano kama nikajifunza kusuka nywele zao, kwa sababu walikuwa hawezi tena kwenda kwa msusi, kwa hiyo inabidi mimi mama ndio nijaribu, something. Tukawa tuna beki. Lina, she's 10 sasa hivi anaweza kubake, oh, yani she's better than me, ana bake most things anaweza kubake, anaangalia tu instruction YouTube anafanya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani vimedevelop wakati huu wa lockdown au wakati huu wa challenge ambazo tumekuwa tukizipitia za COVID-19. Pia tumeweza kutoka nje kutembea kwenye our neighborhood, tumeweza kuona aina ya neighborhood tunayoishi. Bila yani ya lockdown, sidhani kama tungepata muda wa kwenda kutembelea neighborhood yetu kuona ni watu wa aina gani wanaishi huku. Right.
Kitu kingine ambacho nimeweza kujifunza ni kumwabudu Mungu na kumtafuta Mungu kwa kina zaidi, kwa sababu hizi challenge zote zimenifundisha kumkaribia Mungu zaidi na kutaka kuujua moyo wa Mungu zaidi, kwa sababu nilikuwa ninaamini kama Zaburi ya 91 inavyosema kwamba ukikaa katika uwepo wa Mungu ndipo usalama wako ulipo. Kwa hiyo wakati wote nilipokuwa nikipitia haya yote, nikirudi kwenye uwepo wa Mungu ndipo nilikuwa napata nguvu, napata kuinuliwa, napata ile hali ya kusonga mbele, hali ya kujiona wow, I can do this, na tunaweza tukatoka katika hili tukiwa salama. Kwa hiyo nimejifunza kumkaribia Mungu, kumtafuta Mungu, sio tu kwa kutenga muda na kujificha mahali kuomba, pia yani within activities nilizokuwa nikizifanya. Kwa mfano huko unaosha vyombo na utumia ule muda kuongea na Mungu, niko naendesha gari kwenda shopping na utumia ule muda kuongea na Mungu. Kwa hiyo yani kama hata sipati muda ule wa kukaa kabisa sasa, oh, now it's my time with God, lakini nilikuwa natumia yani within hizo daily activities na yani kumtanguliza Mungu na kukaa na Mungu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu pia, na pia nimeweza kufanya, kuna project ambayo nilikuwa naiweka pending for years, lakini sasa hivi ndio nimeweza kui-launch na namshukuru Mungu inaendelea vizuri. Yeah, kwa hiyo kwa kifupi pia nimejifunza kuto kutake for granted anything in life, kama alivyosema dada Neema. Nothing now I take it for granted. To take my kids to and drop them to school sio activity ya kawaida. Sisi kanisa letu bado halijafunguliwa, kwa hiyo bado tuko nyumbani. Yani I can't wait. Ninamshukuru Mungu. Yani hata kwenda madukani sasa hivi na kurudi nyumbani naona wow. Yani sichukulii kama ni kitu cha urahisi, kwa sababu nimeshaona kuishi without those ilivyoniumiza. Kwa hiyo yani nina appreciate just life simple pleasures, I would say. Vitu kama hivyo kwamba nimeonana na fulani alikuwa dukani na yeye nimemuona, oh my God, au Winnie alijifungua mtoto kwa sababu lockdown ilikuwa imeshaondolewa, nikaweza kwenda kumuona. Kuna wakati rafiki yangu mwingine alijifungua, lakini sikuweza kwenda kumuona mtoto mpaka mtoto akawa mkubwa kabisa. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, I will never ever take them for granted. Nadhani kwa kifupi ni hayo tu, ningeweza kuongea mengi zaidi manake.
Ah, jamani, asante sana Sister Diana, umeshare a lot. Nadhani kwa kuongezea tu kifupi, kwa sababu tuko tunakimbizana na muda kidogo. Kuongezea tu hapo kifupi ni kwamba kwa audience yetu ambao watu wa mama ambao wako Tanzania, unaona watu wa mama ambao wako Tanzania, mmesikia experiences za kwetu, changamoto ambazo tunazipitia. Sisi huku hatuna msaada, hatuna mfanyakazi. Kwa hiyo kila kitu tunafanya wenyewe. Kwa hiyo just kuwatia moyo kwamba na nyinyi ambao mko huko Tanzania kwamba wewe mama bado una uwezo wa kwenda kazini, una uwezo wa kuwafundisha watoto wako, una uwezo wa kukaa na watoto wako, yaani uwezo upo wa kufanya zaidi ya vile ambavyo mnaona kwamba ni vigumu, kwa sababu sisi huku tunavifanya. Unaona, tuko katika lockdown, tuko tunaenda makazini, tunafanya shopping, tunaombea watoto, tunajirelate na vitu tofauti tofauti, na maisha bado yanaendelea. Nadhani ni kujipa nafasi, yani kupanga tu ule muda, kujipa nafasi kwamba okay, leo nitatumia wakati huu kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Sisemi kwamba ni vibaya kuwa na help, kwa sababu na sisi pia tunataka kweli, tungekuwa tunaweza kuwa na help, tungekuwa na help kwa kweli, lakini ni kuwatia tu moyo kwamba hata na nyie huko ambao mko Tanzania mnaweza mkafanya a lot of stuff hata ukiwa peke, yani mama as mama, kuliko kutegemea. Nadhani pia hiyo nayo itakuwa topic yetu ya baadaye, kwa sababu kuna challenges nyingi sana za kuweza, yani ambazo zinatokana na mambo ya kutegemea misaada kama kutoka kwa house help na vitu kama hivyo. Asanteni. Sijui kama kuna mwingine hapa anataka kuongezea jambo, kuna jambo ambalo limemgusa, tafadhali feel free. Sister Lilian.
Yeah, nilikuwa nataka tu niongezee kitu kimoja ambacho Sister Salome ameongea vitu vingi, lakini kuna kimoja ambacho wakati anaongea kikanijia kwenye akili kwamba unajua tunaweza tukajifunza sana kwenye miti. Salome ameongelea kukubaliana na ile temperature ya room, ikanijia kwamba tunaweza tukajifunza sana kwenye miti. Kwa mfano huku Uingereza tuna nyakati nyingi za nani, majira mengi yanayopita kwa mwaka. Tunaye summer, tuna winter, tuna spring, tuna autumn, lakini miti, ukiangalia miti katika hizi nyakati zote, miti inabaki imesimama, haipotezi ile identity yake kwamba mimi ni mti. Tunaweza tukaona majani yanaweza yakasinyaa, mengine yakaanza kubadilika rangi katika season tofauti tofauti, lakini ina maintain ile kwamba mimi ni mti. Kwa hiyo tunaweza tukajifunza kwamba nyakati na majira yanabadilika sana, lakini sisi kama sisi tunatakiwa tuwe ready to adapt into that seasons, kwamba imekuja season hii imeshaingia, then inaenda kuiadapt it, so we can learn so much, kwa sababu hiyo inakuonyesha wewe unakuwa ni mtu wa namna gani, kwamba haupelekwi na upepo, you know who you are, una keep your integrity hata kama ikija hii. Kwa mfano labda sasa hivi imejulikanika kwamba baada ya COVID-19 kuna kesi nyingi ambazo zinatokea. Kuna wengine wamefanya wake zao kama ndio punching bags, they are beating their wives, they are beating their husbands. Kuna wengine wizi umeongezeka, kwamba labda mtu amepoteza kazi au nini, anaamua kuiba, anaamua kufanya vitu ambavyo sio vizuri. Lakini kama binadamu tunatakiwa tuwe tusibadilishwe na nyakati. Yaani nyakati zikija zimebadilika, tunaingia nazo, tunaondoka nazo tukiwa bado tuna maintain our integrity, tuna maintain our identity katika hiyo. Na kwa nikasema ni add on that, we can learn a lot from trees. Of course, wengi tumeongelea kuhusu familia. Nimejifunza sana pia katika not to take advantage of the family, kwamba tukiangalia dunia nzima, everything was reduced to a family, kwamba jamani, family be together, stay at home. And that is really powerful. We have learned so much, kwamba kama Diana ameongelea swala la kama ile umekuwa mwalimu. Mimi sikuwahi kuwa mwalimu. Kuna maswali mengine, kuna siku nilikuwa naongea na Salome nikamwambia, unajua kuna maswali mengine nilikuwa najiuliza miaka mingi iliyopita, lakini nimekuja kuyapata kipindi hicho wakati na mimi ndio mwalimu nafundisha watoto. I think nadhani wengi mnanielewa kwa nini naongea hivyo, lakini nadhani kutakuwa na wakati mwingine wa kuja kuongea hiyo kwamba unapita nyakati fulani and then unakuwa huielewi, huna majibu nao, lakini ikija nyakati nyingine ndio inaanza kukupa majibu. Aha, hapa ndo hivi, hapa ndo hivi. Kwa mfano imagine kama labda kwa watu wengi, yani kama advantage to me kwamba imetupa kama hivyo Diana alivyosema, imetupa muda wa sisi kuangalia familia zetu, tunawaangalia watoto wetu wanaendeleaje. Tumepata muda na ume zetu kuwajua, you know what, kwa sababu unajua mara nyingine, mfano kama tuko England, mko busy saa zote, mnakimbia kama butterfly, yani hamshikiki, mko hivyo kwa sababu ya ubusy na kila kitu, lakini kipindi hichi mmewekwa pamoja, kaeni nyumbani, so imenifanya kwamba familia yani ni kitu ambacho tunatakiwa kukihakikisha kwamba kiko sawa, pamoja na yote ambayo yanaendelea, lakini as a family, COVID-19 imeonyesha familia ni kitu cha msingi sana, familia ni kitu cha muhimu sana, tunatakiwa tushikane as a family. Kwa mfano imagine kama labda ulikuwa hauna good relationship with your children, lakini ndo sasa hivi mmeambiwa mshinde kuanzia asubuhi mpaka jioni pamoja, hiyo nyumba sitakuwa ni moto. Au kama mlikuwa mget along, na mume wako kutokana labda na mambo mengi kama hivyo, kuna watu wengine ndio wanapigana, lakini imefanya nadhani kwamba tunatakiwa tuichukue kwamba imetufanya kwamba kuna COVID-19, kuna nyingine imewafanya watu wame restore their relationship. Of course kuna wengine inaonekana imenali ime even make it worse, lakini to me honestly I really cherish kwamba nimeweza kupata muda wa kuangalia, kwa sababu one thing pia ambayo nimekuja kurealize, watoto wetu wanaspend muda mwingi sana na walimu. Kwa sisi muda wetu ni ile Saturday and Sunday, and it's not enough. Imagine wakuta hiyo Saturday na Sunday na wao ndo wanafanya kazi. Kwa hiyo hauna muda wa kukaa na mtoto. Kwa hiyo mtoto anaweza ka develop a certain behavior hujui, kwa sababu akirudi jioni umemlisha, umemlaza, asubuhi shule, yani hivyo. Lakini hii imetupa muda kuangalia watoto wetu kuwa, so to be honest 2020 imenifundisha vitu vingi sana. So nilitaka tu ni add on those few points ambavyo watu wengine tayari wameshaviongelea.
Yeah, labda Sister Neema ungetuongezea la kwako la mwisho tafadhali.
Oh my God, this is so nice. Yani, it's so beautiful, guys. Mimi langu la mwisho labda tu niongezee hapo hiyo habari, hiyo huo mfano wa mti really umenibariki sana, kwa sababu mi one thing I believe kama mwanamke, that I believe that kwamba you have to be versatile, like you have to be flexible, you have to adapt the environment. Kwa tukiangalia mfano, nitaongezea hapo kwenye hali ya hewa, hiyo temperature na mti, kama alivyosema dada Lili na dada Salome. Tukiuangalia mti ni kweli mti unabaki kuwa mti, lakini mti katika every season unabadilika. Kuna wakati unauona mti hauna hata majani hata moja, umeshed all the leaves. Na mti huo huo baada ya muda unakuta una majani mazuri na maua. Mti huo tena unakuta majani yamesinyaa kutokana na the season it is on. Kwa nafikiri kama wanawake wa Kristo na wanawake wa Kiislamu, wanawake kwa ujumla, tukiweza kusimama kwenye nafasi. Unajua kuna wanawake wengine, sorry to say this, wana ile kwamba, you know what, this is not for me. Oh, I can't do this. Oh, you know what, no, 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 I can't go there. Mi kwa mfano, mimi nina marafiki Waislamu, mimi nina marafiki, yani I don't know, maybe because I was raised in Dar es Salaam, na marafiki wa aina zote. I'm so flexible, and I think by doing that you learn a lot of things. Kwa ni hili neno langu tu moja kwa wanawake, let's try to be flexible, tuwe kama mti, you just shade yani badilika na mazingira, uwe tayari ku learn from another woman, uwe just have an open mind kwamba kuna, yani I don't know, yani najaribu tu kusema kwamba kuna wanawake they just don't wanna, kuna ile tendency ya kwamba maybe I'm not getting along with Diana. You know what? Anything which comes from Diana, no, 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 you block it just because you don't get along with her, or maybe you just don't like her. Like this, wanawake tukua is, the 20th century, si ndio karne ya 21, tubadilike wanawake, let's change. Like usilete tu zile habari za kwamba mimi huyu simkubaliani naye. Huyu mtu ambaye kubaliani naye ana kitu ambacho unaweza kujifunza. So women, let's be like a tree. Let's be like a tree. That's all I can say. Mubarikiwe.
Asante sana Sister Salome, neno la mwisho tafadhali.
Oh, wow. Labda niongee, nimependa sana habari ya mti. Kwa hapo tunajifunza kuchukuliana, kwa sababu kuna wakati unakutana na mti yuko katika season ya miti imekauka hamna. Kwa hiyo unakutana naye unasema yule hana kitu, kumbe yuko season ya majani kuanguka, umeona? Unakutana na mwingine kwenye season ya matunda, sasa yule yuko vizuri, kumbe ni season ile yuko katika matunda mazuri. Kwa hiyo kwa kweli Neema, dada Diana na wengine kwenye mti tunajifunza vitu vingi sana hapo, kwamba kila season ya mti unakutana na mtu, mtuchukuliane. Ndivyo ilivyokuwa, uwezo wa kuvumilia, ameweza kuvumilia vitu. Kwa mfano kwa mke na mume, naamini Diana tulikuwa tunapigiana tunacheka, Winnie, Lilian, hivi imekwenda yeye hivyo, tunatiana moyo, umeona? Kwa kumbe ni zile season za kwenye mti. Leo jamaa katokea hivi, leo wewe umetokea namna fulani, lakini tumejifunza kwamba hii ni season miti imedondoka, kwa hiyo inabidi nisubiri season ya matunda kutokea mambo yaende vizuri. So vitu viwili, anxiousness tunapita kwao ni tangu mwanzo, ni ule uwezo wa sasa hata ukiwa anxious, kwa mfano rafiki, kama sasa hivi tunaambia watu sita tu nyumba moja. Sasa mimi na familia yangu, mimi mume wangu na watoto wanne, tayari tuko sita. Ina maana mimi sitembelewi na Diana, sitembelewi na Lili, angalau naweza kumtembelea Lili, wenyewe wako wanne. Kwa hiyo ili niweze kuishi vizuri, ona naenda kwa Lili napata chapati, napata vitumbua, umeona? Sasa anxiousness, unataka kufanya vitu fulani unashindwa.
Kwa hiyo tujifunze tunapopitia wakati mgumu kama tusiwe anxious, sababu ukiwa anxious unaongeza zaidi shida kwako mwenyewe. Kwa hiyo ni vizuri kukubaliana kwamba okay, siwezi na siwezi kuwa na panic, yani kupanic. Sasa itakuwaje? Imeendaje? Nitafanyaje? Sasa ukifanya hivyo inaongeza shida na unapata stress zaidi na huwezi kufikiria vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi nimejifunza sana kwa kipindi kama hiki nisiwe anxious, niweze kutulia. Kama alivyosema dada Diana, watoto watatu, baada huyu hiki, huyu wanashtaki, huyu anasema hiki, yule amesema hiki. Saa nyingine mimi nilikuwa nafundisha darasa langu la Sunday school. Niko katikati ya Sunday school, anakuja Isaac kanirukia na rekodi. Umeona? So najiambia, you know what, tulia Isaac, sogea, na jicontrol nisiwe anxious. Niweze hivi anxious kwa Kiswahili unasema yani kupanic, bado natumia Kiingereza tena. Yani ni hivyo. Yeah. Kwa hiyo tusiwe anxious, tutulie, na kwa namna hiyo unaweza kufanya vitu vingi zaidi. Kitu cha mwisho, idleness. Idle wanasema ni place of worship. Ukiwa kuna idle ina maana ni rahisi kufanya vitu vibaya zaidi, especially kwa watoto. Kwa hiyo nimejifunza wakati wa corona ilikuwa ni unaweka activities nyingi. Kama sasa hivi ni vitabu, haya sasa hivi ni usafi. Nashukuru Mungu wao wenyewe wakaweka ratiba, huyu anahuva, huyu anaosha, huyu ana. Kwa hiyo unajikuta kuanzia asubuhi hadi jioni ile ratiba imewasaidia wasiwe idle. Na kitu kingine, inapotokea wakati mwingine hujafanya vizuri, wamama tuna tabia ya kujilaumu, sijawa smart mama, sijawafanya vizuri. Kuna wakati tunachoka. Kwa unapochoka, rest. Lili najua atakuwa anacheka kwa sababu ananiambiaga mara nyingi, dada rest. Na mimi huwa namwambiaga Lili rest. Hata juzi nimemwambia wewe umechoka, rest. Tujifunze kupumzika, kwa sababu usipopumzika haufanyi kazi vizuri kichwani, utagombana na wanao, utagombana kama na mume, utagombana na marafiki. Ndio yale mambo ya miti, itakuwa ndio wakati wa mti umedondoka, hakuna matunda, unaongea vitu ambavyo havijakaa sawa. Kwa hiyo tujifunze, unaposhindwa usijilaumu, usitake kuwa superwoman. Yaani kuna wakati mwili hauwezi kufanya zaidi. Unaposhindwa kubaliana, nimeshindwa. Then kama nilivyosema mwanzo, unachukua siku moja ile uimalize hiyo, kesho yake na mambo yake. Ikifika kesho utaanzia ulipoishia. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Kikubwa tu ni kukaa kwenye kivuli, kivuli cha ufahamu, kivuli cha Mungu, yani kwenye umbrella ya Mungu, kwamba usitoke nje ya kivuli. Unapokuwa ndani ya kivuli, ndio yale alisema Zaburi ya 91. Ukiwa kwenye kivuli unakuwa uko kwenye secret place, sehemu ya siri, umejificha. Kwa hiyo huwezi kupotea, huwezi kuangamia, hata kama umelemewa, hata kama umechoka. Kaa ndani ya ufahamu, ndani ya kuelewa. Wanasema, kuna Kiswahili wanasema huyu mtu amesoma lakini hajaelimika. Hujawahi kuona mtu ana PhD au mtu ana masters lakini hana hekima kabisa. Yaani kuna vitu anafanya hata mtu wa darasa la 7 anamshinda kufikiria kufanya vile vitu. Kwa hiyo ni hiyo nasema ufahamu, kukaa kwenye kivuli cha ufahamu, cha kujua hapa nafanya nini, hapa inaendaje. Lakini unaposhindwa na kuja kule kule, usijilaumu. Ayubu alikuwa ni muelekevu. Ayubu, Job chapter 1. Muelekevu. Shindwa, mama unayenisikiliza, rafiki unayenisikiliza, pale unapolemewa, pale unaposhindwa, kwanza binafsi usijilaumu, usijihukumu na usiruhusu wanaokuzunguka wakukumbuna hajafanya hivi, angepanga hivi. Nafikiri wengi wetu hapa umewahi kuona mara nyingi unapokaa na wamama wenzio wanakupangia, pale ungefanya hivi, pale angeenda hivi, pale ingekuwa hivi, ningekuwa mimi. Sasa ungekuwa wewe, lakini sio wewe, ni Winnie. Umeelewa? Ningekuwa mimi ningeplani ABC. Mama, ili uwe na furaha, kaa kwenye kivuli cha ufahamu kutokana na nguvu na uwezo ambao Mungu amekupa wewe kama Salome, wewe kama Diana. Usijaribu kufuatilia huyu amefanya hivi na mimi nahakikisha ninafika malengo ya fulani, ninafanya hivi na vile.
Nenda kwa pace yako ambayo Mungu amekupa wewe, ili usilemewe sana. Ukienda kwa mbio za mwingine utaharibikiwa, sababu kila mtu Mungu amempa uwezo kwa namna ya tofauti. Na kama yani, napenda ile ya majira, majira yako tofauti. Kwa hiyo unakuta huko katika majira ambayo mti wako hauna matunda, uko chini, lakini bado kuna mizizi iko vizuri, maji yanaingia, unaona umepandwa kwenye kando kando ya maji, kwa hiyo hautakauka, kuna wakati utachipuka. Kwa mama, jipe moyo. Wakati kama huu, inawezekana umefukuzwa kazi, inawezekana mume amekimbia, inawezekana watoto tabia zimeharibika. You know what? Usikate tamaa. Chukua siku moja baada ya nyingine, endelea kujifunza, endelea kukaa kwenye kivuli cha kujifunza, cha kuelewa, cha kuwasikiliza. Cha mwisho, usisikilize vitu ambavyo vinakutoa. Unachoingiza ndicho kinakuleta wewe kuwa. Sasa wewe kila ukiamka, tangu umeamka, ukiingia kwenye Instagram, ukiingia Facebook, majanga majanga tu, nani kafanya nini vile. Hakuna ambacho tangu umeamka umekiingiza chenye uvuli wa kukufanya uingize ufahamu mpya, nguvu mpya, fikira mpya. Nafikiri wamama wema wazuri mmenielewa kwamba wote unachokiingiza ndicho kitakacho kutoka, ndio kile kitakacho kufanya kuwa wewe ni nani. Kwa Mungu atusaidie tuweke vitu vyema katika fahamu zetu, vitu vyema kwa watoto. Idle is a place of evil. So asante Winnie.
Asante sana Sister Salome, tumejifunza mengi. Labda tungemkaribisha Diana naye atupe cha mwisho.
Asante sana. Nadhani wamama wameshusha maneno ya busara na hekima kwa kweli. Right. Kitu kingine labda kwa kuongezea tu, tunapopita katika nyakati tofauti katika maisha ni vizuri kukubali huo wakati kama walivyosema tu walivyopita. Kwa mfano, kama mimi sipendi nyumba iwe chafu. Nadhani wamama wengi hatupendi nyumba ziwe chafu. Lakini kwa mfano kama una watoto asubuhi mpaka usiku, inabidi tu tukubali watoto watachafua nyumba. It's fine kuona vyombo bado viko kwenye sink. It's fine sometimes kuona sakafu sio safi sana. It's okay. Yaani isiwe ni shida sana, tu accept kwamba ni watoto watachafua nyumba na ndivyo walivyo, ni watoto. Wangekuwa sio watoto, wangekuwa ni watu wazima wasingefanya hivyo wanavyofanya. Kwa hiyo kukubali ile hali ni kwamba ni watoto, atachukua hapo, atabite, ata have one bite, atalirudisha au ataliweka kwenye bin. You know, kwa hiyo ni vitu kama hivyo inabidi tu tukubali. Mimi mwenyewe ni bado najifunza kwamba yani kuna mambo ambayo wakifanya unasema hey, you know, amefanya na hiki. Kwa hiyo Roho Mtakatifu amekuwa akinifundisha kwamba ni mtoto kutokana na age aliyopo, I have just to accept it ili mimi niwe nina amani. Alafu kitu kingine pia kuendeleza kuzifanya nyumba zetu kuwa mahali pa kumwabudu Mungu au mahali pa ibada au mahali pa yani kuzijaza nyumba zetu matumaini, at least kuweka ile atmosphere ya furaha, ya umoja, ya amani. Ukiwa kama Mkristo, kama wewe ni mama wa Kikristo, weka nyimbo za kumwabudu Mungu, kwa sababu tumeona kama saizi hatuendi makanisani, that means Mungu aliruhusu nyumba zetu ziwe makanisa. Kwa hiyo sisi tuwe, kama ukiwa kama mama, ni rahisi sana kutengeneza mazingira au atmosphere ambayo tunataka nyumba zetu ziwe. Kwa hiyo tutumie opportunity na nafasi ambazo Mungu ametupa kama wanawake kutengeneza atmosphere of peace, atmosphere of joy, yani ile hali ya furaha, amani na utulivu katika nyumba zetu wakati wote kwa msaada wa Mungu. Asante sana.
Hey, jamani, hey, kwa kweli tumepokea vitu vingi. Mimi mwenyewe nimejifunza vitu vingi. Asanteni sana watazamaji wetu kwa kujiunga nasi. Kama tena kusummarize, sisi ni kikundi cha mama watano, tunajiita Women's Affairs TV.
Na tuko hapa kwa ajili ya kusaidiana kwa namna moja ama nyingine. Aim yetu ni kufikisha ujumbe ambao ni positive kwa watu tofauti katika background tofauti. Kwa hatuchagui, as long as kwamba ni mama una nafasi katika community, basi tuko hapa kwa ajili ya kuelimishana, kutiana moyo, kujengana, kujifunza, unaona. Kwa hiyo katika vitu ambavyo tumeongea tofauti, tumegusa watoto, tumegusa usafi, tumegusa mapishi, tumegusa mambo ya ibada, tumegusa mambo ya nyumba nje, tumegusa mambo ya vitu wa kuthamini watu huko nje. Kwa hiyo katika vitu vyote ambavyo tumeviongelea hapa, tutaanza sasa kuviongelea in details, in depth, kwamba je, sister yangu Lili anafanyaje katika kumwangalia mme wake, unaona eh? Sister yangu Diana anafanyaje katika mambo yake ya kuimba, unaona eh? Vitu kama hivyo. Tutaendelea kujifunza, na aim yetu kwa kweli ni kusambaa, yani ku reach out to the world, unaona. Hatutegei tu sisi hapa, aim yetu ni ku reach out to the world, na tunatumaini kwamba hilo ndio lengo letu. Kwa hiyo tunaongea lugha ya Kiswahili na Kiingereza, mchanganyo hapo, na tunavyoendelea kuendelea, obviously tunajifunza mambo mengi na tutaendelea kujidevelop. Kwa hiyo mtusamee pale ambapo tumekuwa na madhaifu hapa na pale, lakini ni mara yetu ya kwanza, na kwa sababu lengo letu ni jema, tumesema bwana, tutaendelea hivyo hivyo na tutapanuka, unaona, hivyo hivyo, kwa sababu kila mtu ana sehemu ya kuanzia, na hii ni sehemu yetu ambayo tumeanzia leo, Women Affairs. Karibuni. Tunahitaji watu kutu contact kwa ajili ya kutupa story tofauti tofauti. Kwa kama mtu una story, una jambo ambalo umepitia kitu fulani, challenge fulani na ukatoka, unaona, unahitaji watu wengine wakusikie, unaona, tafadhali tunaomba ujumuike nasi, ututafute, either mimi mwenyewe naitwa Winnie, Sister Lilian, Sister Salome, Sister Neema, Sister Diana, contact us, alafu tutafanya mpango wa kuweza kukuingiza katika channel yetu ili uweze ukashare kile ambacho unacho ndani kwa ajili ya dunia nzima, ya dunia nzima. Kwa hiyo asanteni sana, asanteni sana. Na pia mwisho kabisa ningependa mjiunge nasi katika Instagram page yetu. Tutailink somewhere kwenye YouTube yetu, ili muweze mkaingia pale mkaweza kuweka request za kwenu katika hiyo Instagram page. Asanteni sana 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 sana. Mungu awabariki. I hope mmepokea something. Mimi mwenyewe nimepokea something, na nashukuru kwa wanawake wenzangu hapa katika platform hii, nimejifunza mengi. Basi tuzidi kujengana. Asanteni sana. Bye bye all.